Kwa kweli, kwa yanayoendelea nchini, kwa mtu yeyote mwenye ufahamu, ni mambo ya kusikitisha na ya kuhuzunisha sana. Lakini mimi tu niweze kusema kitu kimoja kwamba haki haiwezi kupatikana kwa njia za vurugu tu. Isipokuwa tukumbuke kitu kimoja alichotuambia Yesu kwamba nyakati za mwisho kutakuwepo vita mahali mahali na matetesi ya vita. Kwa hiyo tunapoyaona hayo na kuyashuhudia hayo, tuendelee kujitafakari sana na kujitakasa sana. Maana yake sana wakati wote tusiodhani mwana wa Adamu anaweza kuja kulinyakua kanisa. Ni kweli tunaitafuta haki, lakini katika yote tujitafakari njia zetu, tumgeukie Mungu, tuyaache mabaya, tumpendeze Mungu. Nani ajuaye yamkini kama njia zetu zikimpendeza Mungu, Mungu anaweza kuyanyosha mapito yetu. Nani ajuaye yamkini njia zetu zikimpendeza Mungu, Mungu anaweza kutupa viongozi wazuri. Nani ajuaye yamkini njia zetu zikimpendeza Mungu, Mungu anaweza kaleta usuluhu na amani katika taifa letu. Kwa hiyo pamoja na kwamba na mihemko inayoendelea sehemu mbalimbali, lakini tutambue tu mmoja kwamba njia ya kuweza kutuletea haki na viongozi wazuri ni sisi kwanza kumtegemea Mungu na kujikabidhi mikononi mwa Mungu kwa kuziacha njia zilizo mbaya na kumtumaini Mungu. Yeye Mungu anafahamu viongozi wazuri, yeye Mungu analijua taifa letu, na tukimtumaini anaweza kutupa viongozi wazuri.